Hongera yake.
Yeah.
Ni ushindi wa kwanza na tunamtakia heri aendelee na ushindi tena zaidi.
Umeiona timu yenu lakini mpira la Kijerumani.
Nimeiona. Mpira uko mzuri kabisa. Umerudi sasa, Yanga amerudi.
Yanga amerudi.
Yanga amerudi.
So twende kwenye mpira, unaona inaonekana baadhi ya wachezaji bado wa Yanga hawajarudi kwenye fomu yao ya kawaida. Anaonekana leo Duke Abuya yupo vizuri pale nyuma, anakata kila kitu. Siri kubwa ni ipi sasa?
Ina maana bwana Bodobridge huyu amekaa nao vizuri na kuwaelekeza, sasa watakuwa wamesimama vizuri wote wale.
Timu inazalisha majeruhi, kuna Khalid Aucho, Boka na baadhi yao. Unafikiri na leo Dickson Job anatoka kwa ajili kwa Italy, unafikiri ni nini sasa kinaenda kufanyika kwenye mechi ambayo inafuata ya kimataifa?
Mimi nafikiri huyo bwana nani atakuwa amekaa nao vizuri, ile dokta akaweza kuwaangalia katika hali zao, atawaweka vizuri na kitu tutakwenda. Maana huyo nani huyo Jobu leo alikuwa aumia, lakini baadaye akarudi akawa uwanjani akatoka akiwa yuko vizuri.
Mnavimba sasa, kijiweni panakalika.
Tunavimba sasa. Sisi tunakaa sasa vizuri na vijana wangu jana wamefanya safari wako kule Ruangwa, leo wanarudi na nimewakuta kwenye TV hapo wako vizuri kabisa wakiwa na furaha. Na mimi mwenyewe mmoja wapo niko na furaha. Ndio maana leo nilitoka nyumbani nikavaa hii wakali wa Mzinga nikiwa nahakikisha kabisa niwakilishe ndugu zangu ambao wako kule.
Ile kauli yenu, mechi ya mwisho kufungwa ilikuwa mechi ya kimataifa, leo imedhihirika.
Ni kweli kabisa mwandishi wa habari. Leo imedhihirika ndio tunaondoka sasa vizuri.
Kwa hiyo sasa hivi tena hakuna kile kitu kinachoitwa kufunga.
Hakuna tena sasa hivi.
Lakini Dube mboni hali yake ile ile bado hajaondoka.
Mimi nafikiri atakaa sawa tu yule bwana. Atakaa sawa tu. Unajua ndio mchezo. Atakaa sawa tu mchezaji. Hana matatizo. Atakaa vizuri tu.
Shukrani sana.
Asante sana bwana.